Leo tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2024, Mahakama ya Rufani ya Tanzania iliyoketi Dar es Salaam imetoa uamuzi katika rufaa ya jinai namba 263 ya mwaka 2022 kati ya Peter Michael Madeleka na Jamhuri. Rufaa hiyo ilitokana na uamuzi wa Mahakama Kuu ambao ulitafsiri kifungu cha 372 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambao ni sura ya 20 ya sheria za Tanzania kwamba Mahakama Kuu haina uwezo wa kufanya marejeo kwa maana ya revision kwenye mienendo ya kesi ambayo inaendelea katika mahakama za chini. Sasa uamuzi ule sikuridhika nao, nikaamua kwenda Mahakama ya Rufani kwenda kuomba tafsiri sahihi ya kisheria ya kifungu cha 372(1) cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, yaani CPA. Hii hukumu inamaanisha kwamba mashtaka, mienendo yoyote ya kesi za jinai ambazo haziko sahihi na pengine hazina uhalali kuwepo katika mahakama za chini, mienendo hiyo inaweza ikaitwa wakati wowote na Mahakama Kuu ya Tanzania na mahakama ikajiridhisha kama hizo kesi zitakuwa zina uhalali, na kama itakuwa inaona hazina uhalali, Mahakama Kuu itaweza kwenda kuzifutilia mbali.